Soma neno la Mungu, Mark chapter number 5, verse 27 through verse 33. Mark chapter number 5, verse 27 through verse number 33. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Immediately, her bleeding stopped, and she felt in her body that she was freed from her suffering. At once, Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes? You see the people crowding against you." His disciples answered, "And yet you can ask, 'Who touched me?' But Jesus kept looking around to see who had done it. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell on his feet and, trembling with fear, told him the whole truth. Nataka kuleta neno la Mungu, hatua 7 za kukusaidia upokee muujiza wako. Hatua 7 ambazo zinaweza kukusaidia kupokea muujiza wako. Tunaletewa habari ama historia, na sio nzuri sana kwa sababu ni ya mama ambaye amesumbuka kwa muda mrefu sana. Miaka 12 ni muda mrefu sana wa mtu akiwa na mateso, wa mtu akiwa na changamoto, wa mtu akiwa na ugonjwa ndani ya mwili wake. Na huyu mama amesumbuka kwa muda huo. Aliweza kutafuta msaada kwa wale ambao walikuwa ni madaktari wa nyakati hizo, lakini kulingana na ushuhuda wa neno la Mungu, hali yake iliendelea kutoka kuwa mbaya na ikaendelea kuwa mbovu. Lakini kuna wakati alipokea muujiza wake, na kuna hatua 7 alizotumia, na hatua hizo 7 zitakuwa msaada wetu asubuhi hii ya leo. The Bible says, when she heard, aliposikia. Ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kuingia katika muujiza wake ama katika uponyaji wake. Yasema Biblia, aliposikia. Kuna nguvu za kusikia. Unaposikia ile habari ambayo umeipokea, ina uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa njia inayofaa, ama ina uwezo wa kusababisha maisha yako iwe mbaya. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu huyu mama baada ya kwenda na kusumbuka katika mikono ya matabibu wengi, aliposikia na alisikia habari za Yesu. Yesu alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaponya, alikuwa anafufua wafu, alifanya miujiza mbalimbali. Huyu mama aliposikia ya kwamba sasa Yesu amekuja na yuko mjini, alijua ya kwamba kusikia kwangu kutakuwa ni mwanzo wa muujiza wangu. Sijui ni habari gani ambayo umesikia. Sijui ni habari gani ambayo umesikia. Maana ulimwengu wa sasa una habari nyingi sana zinazotamausha mioyo ya watu wengi. Kuna habari mbalimbali zinazofanya mioyo ya watu iweze kuhofu. Kuna habari mbalimbali zinazofanya mioyo ya watu iweze kuogopa. Lakini huyu mama aliweza kusikia. Yasema Biblia kitabu cha Warumi ya kwamba imani huja kwa kusikia. Aliposikia Yesu na akajua kwamba Yesu anaponya, Yesu anafufua, Yesu anafanya ishara, miujiza. Aliposikia habari hiyo, kuna imani iliyoundika ndani ya moyo wake, na hiyo imani iliyoundika ndani ya moyo wake inasababisha mambo mengine 6 iliyosababisha uponyaji wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikuambie asubuhi hii ya leo, hata kama kuna habari nyingi sana zinazozunguka katika ulimwengu wa sasa na ni za kukatisha tamaa, nataka nikuletee mmoja ambaye ni Yesu, na unapaswa kusikia habari yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unaposikia habari yake na unapomwamini Bwana Yesu, ana uwezo wa kusababisha kile ambacho unahitaji mchana wa leo ama katika maisha yako kiweze kutendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. When she heard, the Bible says, she came. Aliweza kuchukua hatua ya kwenda mahali ambapo Yesu alikuwa. Kitendo hiki cha kukuja kinaenda katika hatua ya pili. Yeye hakusikia tu. Aliposikia alichukua hatua ya kwenda. She came to the Lord Jesus. Ile hatua ya kukuja ilimsababisha kutoka mahali alipokuwa katika ugonjwa wake, mahali ambapo watu walikuwa wanamsema, mahali watu ambapo wanamwambia haiwezekani, kwa matabibu wengi aliyokuwa ameenda kwao. Alipochukua hatua ya kwenda, alitoka mahali walipokuwa, alitoka katika mashaka yao, alitoka katika kuamini kwao na kaenda mahali ambapo Yesu alikuwa. To come is an action word. Kukuja ni neno linalotuonyesha ni kitendo. It is moving from one place to another. Kutoka mahali pamoja na kuelekea mahali pengine. Wacha nikuambie wewe unayenisikiliza siku hii ya leo, unapaswa kuchukua hatua siku hii ya leo. Labda umekaa miongoni mwa watu na wamesema mambo mengi sana kinyume cha maisha yako. Watu wamekuambia hauwezi. Watu wamekuambia haiwezekani. Hata leo ninazungumzia watu ambao wamepata habari kutoka kwa madaktari. Na nimekuja kuona ya kwamba watu wanaamini sana sauti ya daktari. Wanaamini sana ile prescription wamepewa na daktari. Wanaamini ripoti hiyo daktari anaandika na baadaye anasign. Na kama ni ya kifo, watu wengine hata wamekaa chini na wameanza kuandika wasia. Akiambiwa na saratani, anaanza kuhesabu siku na kuona ya kwamba hataweza kuishi. Wanaamini ripoti ya daktari sana, lakini leo wacha nikuambie, kuna mmoja ambaye unapaswa kuamini ripoti yake kwa sababu yeye ni mkuu, na siku hii ya leo unapaswa kwenda kwake. Toka katika hali ya kutoamini, toka miongoni mwa watu ambao wanasema katika maisha yako haitawezekana. Toka miongoni mwa watu hao wanasema kama katika familia yako hakujawahi tokea watu mashuhuri, hakujawahi tokea watu wenye ushawishi mkubwa, na kwa sababu hakuna watu wameshatokea, hakuna watu hata katika kizazi chako wanaweza kuwa wanafanikiwa, wanaweza kuwa na ushawishi mkubwa. Mjumbe wangu siku hii ya leo, nataka nikuambie, toka miongoni mwao, toka kwa hawa na kuambia haiwezekani, na uende kwa Bwana Yesu. Leo unapaswa kuchukua hatua. Blessed be the name of the Lord. Chukua hatua, chukua hatua. Nafurahishwa sana na wale wenye ukoma wameandikwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wamejipata katika hali iliyokuwa mbaya. Hali hiyo imesababisha watengwe, imesababisha wakae nje ya lango, wanateseka na baridi na wanateseka na njaa. Lakini namshukuru Mungu, siku moja wakawa na wazo, Na wazo hili liliwaonyesha mahali walipokuwa na hali iliyokuwa ndani yao, lakini wakasema lazima tutoke hapa Samaria, lazima twende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na waliposema lazima twende, Mungu alisababisha miguu yao ikawa na kishindo kikubwa ya kwamba wale maadui wao wa Shami waliokuwa matajiri, waliokuwa na vyakula waweze kutoroka. Na walipofika mahali pale waliweza kupata Mungu amepanga mipango yao ya kufanikiwa, ya shibe, ya kuvaa mavazi ya dhamana na pia kuwa na dhahabu na fedha, na kisha baadaye wakaweza kufanyika ukombozi mkubwa sana kwa wana wa Israeli. Blessed be the name of the Lord. Chukua hatua, enda kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndiyo maana ukisoma Isaia inasema mlango wa kwanza mstari wa 18, njooni tusemezane. Bwana anataka uende kwake. Anataka uende umwambie shida yako. Anataka uende umwambie mateso yako. Anataka umpelekee fedheha zako. Anataka umpelekee mizigo yako, kwa sababu ana uwezo, yeye hajapungukiwa. Huyu mama alichukua hatua na akamwendea Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiende kwa waganga, enda kwa Bwana Yesu. Usiende kwa wachawi, enda kwa Bwana Yesu. Usiende kwa hao ambao wamenena kinyume cha maisha yako. Ukienda kwa Yesu atakukaribisha. She came to the Lord Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kwenda kwa Bwana Yesu, hatua ya tatu aliweza kuguza. She touched the cloak. Aliweza kuguza vazi ya pinde ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeshangaa katika Biblia watu wengi walipeleka wale familia zao walikuwa wagonjwa, wale waliokuwa na mahitaji mbalimbali, na waliwapeleka kwa Yesu aweze kuwaguza. Hata Marko mlango wa 11 mstari wa 13, wazazi waliwapeleka watoto wao kwa Bwana Yesu, walikuwa na wazo ama walipenda Bwana Yesu aweze kuwaguza. Huyu mama alipata ufunuo na akasema, sasa sitamngojea Bwana Yesu aje kwangu aniguze. Mimi nitafanya kitofauti. Sitafuata vile watu wanavyofuata, sitafanya vile watu wanavyofanya, nitafanya kinyume. Mimi nitaenda nyuma ya Bwana Yesu, hata kama umati ni mkubwa na halaiki ni kubwa sana na hali yangu ni mbaya, mimi nitaenda kinyume nyume, nitajipenyesha katikati ya umati na nitaguza upinde wa vazi lake, na najua nitakapoguza mimi nitaweza kupokea uponyaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. The greatest sense of our body is the touch sense. Kiungo ambacho kina hisia kubwa sana katika mwili wa wanadamu ni ule mguzo. Hata wanasaikolojia wanasema there is more than 10 million touch receptors in our bodies. Na huyu mama alijua mambo hayo. Na wakati mwingine kuguza ni hali ya kuwasilisha ujumbe wako. Na huyu mama aliweza kujua mambo hayo, na akasema, mimi sitaongea na Bwana Yesu na sitafanya vile watu huwa wanafanya, nitafanya kinyume. Nitacommunicate na Bwana Yesu kwa sababu ya kumguza, na ninapomguza ninajua ya kwamba nitaweza kupokea uponyaji wa maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini wakati mwingine wewe unayenisikiliza Haujaweza kupokea muujiza wako ni kwa sababu haujatoka kufanya mambo katika ile njia ya kawaida. Unapaswa utoke, usifanye mambo katika ile njia ya kawaida, na usipofanya mambo katika ile njia ya kawaida, hapo ndipo utakapopokea uponyaji wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati muujiza haujakupata, unapaswa kwenda mahali ambapo muujiza uko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usifanye mambo kwa njia ya kawaida. Fanya mambo katika njia isiyo ya kawaida na utaweza kupokea muujiza katika maisha yako. Na kwa hivyo huyu mama akaweza kumguza Bwana Yesu, akanyosha mkono wake akamguza Bwana Yesu. Na alipomguza Bwana Yesu, Yesu alifahamu ya kwamba kuna mmoja ambaye ameniguza, maana kuna nguvu za uponyaji ambazo zimetoka ndani ya mwili wangu. Yesu anawauliza wanafunzi wake, nani huyu aliyeniguza? Wanafunzi wanashangaa. Hilo swali Bwana Yesu haustahili kutuuliza. Si unaona ni mamilioni ya watu na wengine wanakuguza, wanakuguza kwa mikono yao, wanakuguza kwa mabega yao. Unauliza swali hili, kwa nini Bwana Yesu? Na unaona halaiki ya watu ni nyingi sana. Bwana anawaambia kuna mtu ambaye ameniguza. Na siku hii ya leo nataka nikuambie, unapaswa kumguza Bwana Yesu. Enda kwake. Yeye ndiye ana suluhisho la maisha yako. Yeye anaweza kupatia mwanzo mwingine, mwanzo wa maisha yako. Fanya mambo kitofauti. Mtu ambaye anafanya mambo kwa njia ya kawaida na kutarajia mambo ifanyike kwa njia isiyo ya kawaida, huyo wakati mwingine ni mtu ambaye haelewi vile mambo inavyopaswa kufanywa. Lakini rafiki yangu, this time round, fanya mambo kwa njia isiyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda umezoea kutoa kwa njia fulani, toa kwa njia isiyo ya kawaida. Labda umezoea kuomba ukiwa nyumbani, sasa badilisha maombi. Hata kama itakubidi uombe ukiwa umelala kifundifundi mbele za Mungu, hata kama itakubidi uombe na ufunge mbele za Bwana, badilisha mambo, na ukabadilisha mambo, mambo itabadilika katika maisha yako. Alipokuwa anamguza Bwana Yesu, step number 4, she trusted. She trusted. Unajua huyu mama kulingana na Biblia alikuwa na mali nyingi sana. Na unaweza kuniuliza ninajuaje? Biblia inasema ya kwamba alitumia mali alizokuwa nazo kwa madaktari wengi. Kwa hivyo huyu mama alikuwa na mali. Alipokuwa na mali, aliweka imani yake kwa mali zake. Labda katika ulimwengu wa sasa, maybe alienda Marekani, labda alienda kule India, alienda huko ambako tunafikiria kuna madaktari mashuhuri. Aliweka imani yake kwa utajiri wake, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Msaada wa wanadamu ni wa muda. Akili ya mwanadamu ni ya muda, hata utajiri wake ni wa muda. Alipoweka imani yake kwa vitu, mambo yake iliendelea kuharibika. Lakini this time round, huyu mama aliweza kubadilisha mahali pake pa kuweka matumaini na akaenda kwa Bwana Yesu. Anapomguza yeye ameweka imani yake kwa Bwana Yesu, na anajua leo lazima mambo ibadilike.
Rafiki yangu, mwamini Bwana. Dada yangu, mwamini Bwana. Katika hali yako mwamini Bwana. Katika ugonjwa huo unakusumbua, mwamini Bwana. Katika familia yako mwamini Bwana. Katika biashara yako mwamini Bwana. Huyu mama aliweza kumwamini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Trust in the Lord and lean not in your own understanding. Usitegemee akili yako, usitegemee utajiri wako, umtumainie Bwana. Maana wale wanamtumainia Bwana, yeye huja kwa wakati unaofaa. Na alipomwamini Bwana Yesu, ikiwa ni hatua ya nne, hatua ya tano, she was healed. Aliweza kupokea uponyaji wake. Yasema Biblia, alipoguza akiwa na imani, chemichemi ya damu yake iliweza kukoma. Napenda vile Biblia inavyosema, iliweza kukoma pale pale. Blessed be the name of the Lord. Iliweza kukoma pale pale. Shida yake ilikoma pale pale. Chemichemi ya damu ilikoma pale pale. Wakati Yesu anapokuja katika maisha yetu, anasababisha kuwe na ustawi, anasababisha kuwe na shwari. Hata kama ni dhoruba, anaikomesha pale pale. Blessed be the name of the Lord. Sijui unanisikiliza, ni shida gani ulio nayo na ni changamoto gani uliye nayo? Bwana Yesu ukimwamini siku hii ya leo, ana uwezo wa kukuponya sasa hivi, ana uwezo wa kukukomboa sasa hivi, ana uwezo hicho unachohitaji akupatie sasa hivi. The woman trusted and the woman was healed. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alipopona, hatua namba ya 6, aliweza kujua, she knew. Maana mahali ambapo kulikuwa na hiyo chemichemi ilikauka pale pale, ilimalizika pale pale. Bwana Yesu anapofanya muujiza katika maisha yako, lazima uweze kujua. Na ninaomba siku hii ya leo kuwe na ushuhuda ndani ya moyo wako ya kwamba Bwana Yesu amenitembelea, Bwana Yesu ameniponya, Bwana Yesu ameniguza, kwa sababu huyu mama alijua ya kwamba Bwana Yesu ameweza kumponya. Na hatua ya 7, aliweza kuconfess. The woman confessed. There was a testimony of what happened. Kukawa na ushuhuda wa kile ambacho kimetendeka. Na ninaomba katika jina la Bwana. Bwana anapenda baada ya kutendea kitu usikimye, unapaswa kushuhudia. Baada ya kubarikiwa unapaswa kuchukua hatua fulani. Baada ya kuomba na Mungu kukujibu, Bwana anataka uchukue hatua fulani. Aliweza kukiri yale ambayo ilitendeka katika maisha yake. Nini hiki ambacho Bwana amefanya katika maisha yako? Bwana anataka uwe ushuhuda. Anataka uwe ushuhuda na uwe ushuhuda kwa watu wengi. Blessed be the name of the Lord. Na kushukuru Bwana wa rehema katika jina la Yesu. Asante. Leo tutajifundisha kwa huyu mama aliyekuwa na tatizo kubwa na alisumbuka kwa muda mrefu. Lakini alipokuja kwako, alipokuwa na imani na aliposongelea kwako, Bwana Yesu uliweza kubadilisha maisha yako. Ninaombea yule ambaye ni msikilizaji wangu leo hii. Sijui ni changamoto gani ambayo anapitia, lakini Bwana, inua imani yake.
Baba, imani hiyo imsaidie asongelee kwako, na anaposongelea kwako anyoshe mkono wake katika imani na akuguze, afanye mambo kitofauti na apokee msaada wa Bwana katika jina la Yesu. Yule ambaye ni mgonjwa utamponya. Yule ambaye amekwama, Mungu msaidie na umtoe mahali pale. Yule anayeomboleza, muondolee maombolezo yake. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Leta msaada na ulete uponyaji. Kuna watu wengi sana wamelazwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID-19 na magonjwa mengine mbalimbali, na wana matatizo mbalimbali. Baba, ninaomba uwasaidie na uwaguze. Pokea utukufu na heshima. Wabariki wote ambao wamenisikiliza, na nawaombea na kuwatakia juma nzuri litakalo kuwa na baraka za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Na msikilizaji wangu mahali ulipo, sema amina. Bwana awabariki na Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo.